Assalamu alaikum. Karibuni Farwat's Kitchen. Kama we ni mgeni kwenye chaneli yangu, karibu sana. Tafadhali usisahau kusubscribe. Kwenye video hii nitaonyesha jinsi ya kupika makange ya kuku. Mapishi haya ni mazuri sana, ni rahisi sana kutayarisha na pia ni chakula kitamu sana. Na pia kuna mapishi ya makange ya nyama hapa kwenye chaneli yangu. Link ya hayo mapishi nitawekea kwenye description box. Mwanzo kabisa nitaanza kuchemsha kuku kwa kumweka chumvi. Kwa hiyo nitaweka chumvi kiasi, alafu nimfunike niache kuku aendelee kuchemka. Sitoweka maji kwa wakati huu kwa sababu kuku atatoa maji yake. Kwa hiyo kwanza kabisa nitamwacha aendelee kuchemka na maji yake, alafu baadaye ndo nitaongeza maji. Kwa hiyo nitafunika nimwache aendelee kuchemka. Kama mnavyoona hapo kuku ametoa maji. Kwa hiyo nitamwacha aendelee kuchemka mpaka maji yakauke au yapungue sana, yabaki kidogo sana. Kwa hiyo maji yakielekea kukauka nitaongezea maji ambayo yatasaidia kuivisha kuku zaidi. Na kuku akiendelea kuiva au akishaiva utamweka pembeni uendelee na matayarisho mengine. Na pia hakikisha kuku unamwacha na supu kidogo kwa sababu itatumika mbeleni. Mafuta yakishashika moto, weka vitunguu vitatu uvikange mpaka viwe translucent, visiwe golden brown, viwe tu translucent. Mutaona vitakavyokuwa, yani viwe kama hivi. Vikishafikia kama hapa, basi utaweka kuku. Alafu mkange kuku pamoja na vitunguu kwa takriban dakika moja hivi. Na baada hapo weka karoti mbili ulizozikata kwa urefu urefu kama hivyo na mapilipili boga mawili ambayo kwamba pia umeyakata kwa urefu urefu. Alafu changanya vizuri. Alafu pia weka coriander powder, yani dania ya unga kijiko nusu cha chai, pilipili manga kijiko nusu cha chai, na pia weka kitunguu thomu, yani kitunguu saumu takriban konde 4 hivi ambazo kwamba umezisaga, konde 4 au konde 5 hivi. Alafu koroga vizuri. Kwa hiyo utaendelea kukoroga, alafu utaziacha kwa takriban dakika moja hivi mpaka dakika 2 mpaka carrot zilainike kidogo pamoja na pilipili boga. Zisilainike sana, yani bado zibaki crunchy. Alafu utaweka tomato ya mkebe vijiko viwili vya mezani na ukoroge vizuri. Na mwisho kabisa weka ile supu ya kuku iliyobakia na ukoroge vizuri, uache kwa takriban dakika moja hivi kwa moto mdogo mdogo. Na hapo nimeongezea chumvi kwa sababu nimeona ile chumvi niliyoweka kwenye kuku haikutosha. Kwa hiyo nitaongezea chumvi kiasi, lakini kama kuku wako ile chumvi ambayo kwamba itakuwa umeweka wakati wa kuchemsha kuku imetosha, basi hakutokuwa na haja ya kuongeza chumvi. Na baada hapo makange ya kuku yapo tayari. Kwa hiyo utayapakua na unaweza ukaandaa kwa wali pamoja na maziwa mala au chakula chochote ambacho kwamba utapendelea kuandaa na makange haya. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na kwaherini.